Ni lazima uamue kulingana na kitu ambacho umebeba na mahali unaenda, lakini pia kulingana na msimu mbaya ambao umetembea nao kwa muda mrefu. Lazima uadvance next level, uende kwenye viwango vingine vya ibada, viwango vingine vya maombi, viwango vingine vya kusoma neno, viwango vingine vya sadaka. Musa alikuwa peke yake katika mlima wa Sinai siku 40. Yesu alikuwa peke yake siku 40 jangwani. Hizi siku 40 ambazo sisi kwetu ni Kwaresma, na ndiyo maana nazungumza juu ya kuwa peke yako na Mungu. Yesu alikaa peke yake siku 40 kulingana na kitu alichokibeba, kulingana na huduma iliyoko ndani yake, kulingana na huduma ambayo ipo. Good luck, hauwezi kufika kwenye malengo na level ya utumishi kwa kiwango kile ambacho Mungu amekufanya kama utaendelea kuhudhuria tu morning glory na evening glory na ibada ya Jumapili, nothing, na ukaishia hapo. Hata Hana alijitahidi, hata Yesu alikuwa na ibada za namna hiyo, lakini kufika kwenye huduma ile ambayo Mungu amemwekea kwenye level ya ushindi, alikuwa na several ibada za kwake binafsi. Kwa ili kumpata Samueli wako, unahitaji kuwa peke yako na Mungu.